Mbunge wa Kuria Mashariki Katayama Marwa anapania kupendekeza mswada bungeni utakaoshuhudia kuongezwa kwa kaunti 5 zaidi.
Kaunti zinazopendekezwa kuongezwa ni Kuria, Teso, Mlima Elgon, Pokot Mashariki na Mwingi.
Na kulingana na mbunge huyo, kunao wengi walio na nia kama yake ila wamejibana chini chini, na iwapo mswada wake utafaulu, wengi watafuata mkondo huu.
Sydney Chazima anatupa maelezo kwa kina. Mmesema hakuna nyongeza mbili.
Umesema Waswahili walisema nini?
Hii nyongeza yaja, lakini sijui kwa nini Kuria, Teso pekee. Je, maeneo mengine namna gani? Na pia katika taarifa hii toka tunaona, je, sheria inasemaje? Manake sheria imeruhusu baadhi ya vitu kurekebishwa, kwa mfano maeneo bunge. Je, kaunti kuongezwa kutoka 47 hadi 52 itakuwa namna gani?
Hata kule Funzi nilipokuwa kutembea walisema kwamba walisauliwa.
Naam.
Hebu tuone kama watakuwa kati ya wale watano, zile kabila tano.
Watakaofutwa machozi.
Ehe.
Haya.
Siku chache tu baada ya mbunge wa Fafi Salah Yakub kutikisa vichwa vya habari na pendekezo lake la kuongeza hatamu za uongozi wa rais, Katayama Marwa amejitokeza na pendekezo lake la kubadili mfumo wa ugatuzi na kuongeza kaunti 5 zaidi.
Sisi Wakuria na watu wa Mount Elgon na watu wa Teso na wa Mwingi na wengineo tunajihisi kwamba tumefikia sasa nafasi ambaye sasa tumekuwa tunaweza tukajiongoza, na katiba inaturuhusu kwa sababu imeandikwa hivyo.
To all of us.
Mnamo mwaka wa 2010, katiba mpya ilipelekea kuwepo kwa mfumo wa ugatuzi uliotenga kaunti 47. Mfumo huu uliiga mno ule wa majimbo uliokuwa baada ya Kenya kupata uhuru. Marwa anahisi kwamba ugatuzi haungefuata mkondo huu, bali ungezingatia idadi ya watu na ukubwa wa eneo.
Hakuna mwafaka ambao ulikuwa ni wa kisayansia, ulikuwa tu ni watu fulani walisema tu wacha tuwe na zile ambazo zilikuwa ni district wakati huo 47 ziwe county basi. Sasa hata wale ambao walikuwa na haki, hata labda maeneo yao ni makubwa sana ama wana population kubwa sana, wakakosa kwa sababu watu hawakutumia sayansi yoyote.
Katika mswada wake ambao bado haujafika bungeni, Marwa anatumai kuwa katika muda wa miezi 6 kaunti ya Kuria iundwe kutoka kwa kaunti ya Migori, Teso kutoka Busia, Mlima Elgon kutoka kaunti ya Bungoma na Trans Nzoia, Pokot Mashariki kutoka kaunti ya Baringo na Pokot Magharibi, na Mwingi kutoka kaunti ya Kitui.
Watu ambao wana hisia moja, wana tamaduni moja, wana malengo moja, wana mahitaji moja, wanaweza wana katiba inawapa nafasi na ruhusa ya kuweza kujitawala wakiwa jinsi ambavyo wanajitambua wao. Katiba ndio inasema hivyo, sio mimi. Kama katiba inasema hivyo, basi sisi tukifuata katiba kuna kosa gani?
Kikatiba, IEBC imepewa uwezo wa kutenga maeneo bunge pekee na itazingatiwa ni vipi mswada wa mbunge huyu utapelekea kuwepo kwa kaunti hizi 5 ili jumla ziwe 52. Sydney Chazima, NTV.